Aprili 25 mwaka 2022, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeahirisha vikao vyake kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa Irene Ndyamkama, ambaye alifariki dunia tarehe 24 Aprili katika hospitali ya Tumbi Kibaha mkoani Pwani. Na spika wa bunge amelitangazia bunge kwamba vikao hivyo vimeahirishwa mpaka tarehe 27 majira ya saa 3 asubuhi. Na hii ni taarifa kutoka kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson bungeni jijini Dodoma.
Waheshimiwa wabunge, kwa masikitiko makubwa naomba kuwatangazia kifo cha mbunge mwenzetu Mheshimiwa Irene Alex Ndyamkama aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye alifariki jana Jumapili tarehe 24 Aprili 2022 katika hospitali ya Tumbi Kibaha alipokuwa anapatiwa matibabu. Mheshimiwa Ndyamkama aliugua ghafla akiwa safarini kuelekea Dar es Salaam na akalazimika kukimbizwa hospitalini kwa matibabu ya haraka. Naomba kutumia fursa hii kutoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa, wananchi wa mkoa wa Rukwa na waheshimiwa wabunge wote. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni na utaratibu wetu, tunapofiwa na mbunge mwenzetu wakati wa mikutano ya bunge, siku ya kazi kunakuwa hakuna kikao cha bunge, ili kupata fursa ya kuomboleza msiba huu na kujiandaa kupokea mwili wa mwenzetu. Kufuatia msiba huu, taarifa za awali ni kwamba mwili wa marehemu utaletwa bungeni siku ya Jumatano tarehe 27 Aprili 2022 kwa ajili ya kuagwa, na mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa tarehe 29 Aprili 2022 mkoani Katavi. Taarifa kuhusu msiba huu na jinsi tutakavyomuaga mwenzetu zitaendelea kutolewa. Baada ya kuyasema hayo, ni waombe waheshimiwa wabunge tusimame sote kwa dakika moja kwa ajili ya kumpa heshima Mheshimiwa Irene Alex Ndyamkama. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Waheshimiwa, tukae. Kufuatia hili ambalo nimelisema hapa, ni waombe wajumbe wa Tume ya Utumishi wa Bunge pamoja na wajumbe wa kamati ya uongozi, baada ya kuahirisha shughuli za bunge, tutakuwa na kikao kwenye ukumbi wa Spika hapa nyuma.